Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, ikiwa ni dakika kadhaa tu kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Platinum FC, kuna taarifa zimetoka kuelekea kikosi cha mabingwa hawa ambao kitaumana na Platinum katika uwanja wa Benjamin Mkapa muda mchache kutoka hivi sasa, huku mashabiki wakionekana kuanza kumiminika kwa ajili ya kutafuta kuandika tena historia ya kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika updates ambazo mimi zimenifikia na hizi nimezipata kutoka kwa mwandishi Saleh Ali almaarufu kama Saleh Jembe, ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram sambamba na mtandao wake wa blog, yani salehjembe.blogspot.com, ameweza kuripoti nyota watatu ambao watakosekana moja kwa moja kwenye kikosi cha leo cha klabu ya soka ya Simba ambacho kitaumana na FC Platinum. Katika nyota ambao wamewataja, wa kwanza ni Thadeo Lwanga, kiungo huyu kutoka pale nchini Uganda ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo la usajili na mpaka hivi leo tunavyozungumza hajaweza kucheza mchezo wote ndani ya kikosi cha Simba. Awali ilikuwa ni swala la vibali ambavyo vilikuwa havijakamilika pamoja na ile International Transfer Certificate yani ITC, na ni kitu ambacho kilishughulikiwa na viongozi wa Simba kikakamilika, lakini inasemekana Thadeo aliweza kupata injury na kuumia wakati timu inajiandaa dhidi ya Majimaji katika mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, mchezo ambao Simba waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 5-0. Kwa hiyo Thadeo ni doubt ama kuna asilimia kubwa kutokuwepo katika mchezo wa leo according to Saleh Ali, salehjembe.blogspot.com. Hayo ni maelezo ya kuhusiana na Thadeo Lwanga, lakini mtu mwingine ambaye atakosekana ni Jonas Gerald Mkude ambaye yeye tunajua sakata lake ni la kinidhamu, japo kuna magazeti ya leo ambayo wamesema kwamba huenda Mkude anaweza akawepo kwenye kikosi. Kuna baadhi ya gazeti ukipitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion utaweza kuona taarifa hiyo ikiandikwa kwamba Mkude atajwa kikosi cha Simba kitakachoikabili FC Platinum. Yote kwa yote, kuna taarifa hizo hazijatolewa, yani uongozi wa Simba haujathibitisha kwamba swala la Mkude tayari limekwisha kumalizika na anaweza akarejea kikosini. Kwa hivyo naye ni moja kati ya nyota ambao ni excluded, ni ambao hawahusiki katika mchezo wa leo dhidi ya FC Platinum. Mwingineyo ni Charles Ilanfya ambaye yeye Mwalimu Sven Vandenbroeck hajamjumuisha kwenye mipango ya nyota ambao watashiriki mchezo wa leo dhidi ya FC Platinum. Kwa hiyo hao ni nyota watatu wa kikosi cha Simba ambao hawatakuwepo katika kikosi cha leo, lakini kama inavyofahamika kikosi cha Simba mpaka kitoke ile first 11 ndio ambapo tutaweza kuthibitisha kama kweli haya maneno yanaweza kuwa na asilimia ngapi za ukweli ama nyingine ngapi za uongo, kwa sababu kikosi cha Simba hivi karibuni kimekuwa hakitabiriki mpaka pale ambapo mwalimu wake Sven Vandenbroeck ataamua kukiweka hadharani. Na ukipitia Instagram page ya Simba wameweza kuposti bana ikiwataka mashabiki waweze kutabiri kikosi, na wakiposti aina hii ya mfumo, na mashabiki wengi wamekuwa wakitabiri kikosi, lakini updates mimi ambayo nimeweza kuinasa ni hii ya nyota hao watatu ambao hawamo ama hawatakuwepo kwenye kikosi. Tusubiri first 11 ikitoka, nitaku-update, nitakuweza kukuonesha ni yupi kati ya hawa watatu ambao nimekutajia yumo kwenye kikosi ama ni yupi kati yao ambaye hayumo na wengine ambao wamo katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hayo ni kuhusiana na kikosi, lakini kwenye taarifa nyingine ni kwamba kwenye matizi ama mazoezi yaliyofanyika jana katika uwanja wa Mo Simba Arena, kiongozi mmoja wa klabu ya soka ya Simba alivyouona tu mziki utakaoanza katika kikosi, aliwaambia wenzie hawa Platinums mapema tu wanakaa. Kocha wa Simba Sven Vandenbroeck ameamua kufanya mabadiliko makubwa na kuachia silaha zake zote, unaambiwa mpaka Saidi Ndemla, Larry Bwalya, Clatous Chama na Chris Mugalu wote wanaanza kama kawaida na Aishi Manula akiwa langoni. Katika mechi hiyo itakayopigwa saa 11 jioni, vigogo wao wa Simba wamesisitiza kwamba wamewawekea mezani mkwanja ambao hawajawahi kuona kwenye miaka ya hivi karibuni. Lengo ni moja tu, kushinda zaidi ya bao moja na Simba kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika kwa mara ya tatu kwenye historia. Katika mazoezi ya juzi, kocha Sven Vandenbroeck alichukua mabeki wanne wakati ambao walikuwa ni Sergi Pasco Wawa, Joash Onyango, Ibrahim Ame na Kennedy Wilson Juma kuwapambanisha dhidi ya mastriker ili kuwaweka sawa tayari kukata ngebe za nyota wa FC Platinum. Mabeki hao kuna mipira mirefu ambayo ilipigwa kutokea pembeni na walitakiwa kuokoa kwa kichwa na kwa miguu. Kuna iliyoanzishwa katikati mwa uwanja na walitakiwa kukaba mpaka mwisho. Baada ya kumaliza zoezi hilo, Sven alifanyia kazi kosa lingine lililotokea kwenye mechi ya awali la kukosa mabao ya wazi, na Sven aliwachukua viungo wote washambuliaji wakiwemo Chama Clatous, Luis Jose Miquissone, Larry Bwalya pamoja na mastriker wote watatu, yani Chris Kopa Mugalu, John Raphael Bocco na Meddie Kagere, na kuwataka wawe wanapiga mashuti mengi nje ya boksi, huku golini akiwemo Aishi Salum Manula na yeye kuweza kuonesha umahiri wake. Sven aliwataka pia mabeki wa pembeni Shomari Salum Kapombe, David Kameta Duchu, Mohamed Hussein Zimbwe Jr na Gadiel Michael kupiga krosi na pasi kwa washambuliaji wao ambao jukumu lilikuwa ni kumfunga Manula, na baadaye aliwaongezea mbinu nyingine. Katika mazoezi haya mawili, Sven aliwataka mabeki pamoja na viungo wawili wakabaji kukaba mpaka mwisho na washambuliaji kutokuwa na mzaha katika nafasi za kufunga ambazo wanapata. Lakini kama tunavyojua kwenye swala la viungo wakati, kukosekana kwa viungo Jonas Gerald Mkude inaweza kuachana na mfumo wa Sven, yani mfumo wake ambao anaupenda wa 4-2-3-1 na kuleta mfumo mwingine wa 3-5-2 ambao aliutumia katika mechi mbili zilizopita dhidi ya Majimaji na dhidi ya Ihefu na kupata matokeo. Katika mazoezi hayo Sven aligawa vikosi viwili ili wacheze mechi yao wenyewe kwa wenyewe uwanja mzima. Kikosi ambacho kinapewa nafasi ya kuanza kilikuwa na Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Jr, Joash Onyango, Sergi Pasco Wawa, Erasto Nyoni sambamba na Said Hamis Ndemla, huku Larry Bwalya, Clatous Chama, Luis Jose Miquissone na Chris Mugalu. Kikosi ambacho kitaanza kitakuwa na mfumo wa 3-5-2 kwa maana mabeki wakati watatu Onyango, Wawa na Nyoni, viungo watano watakuwa ni Ndemla, Bwalya, Miquissone pamoja na wapembeni ambao ni Shabalala pamoja na Kapombe wakicheza kama wingback na kusupport eneo la kiungo. Wakati eneo la washambuliaji wawili wataanza Mugalu na Chama ambaye katika mazoezi hayo alikuwa moto kwa kufunga mabao ya kutosha na kutengeneza nafasi za wenzake kuweza kufungwa. Wakati kikosi kingine kilichokuwa kikivaa bipsi chenyewe kilikuwa kina wachezaji wa akiba kama Beno Kakolanya, David Kameta, Gadiel Michael, Ibrahim Ame, Kennedy Wilson Juma, John Raphael Bocco, Francis Kahata, Ibrahim Ajib, Meddie Kagere, Hassan Dilunga pamoja na Miraji Othman Sheva. Hichi ni kikosi ambacho kilikabiliana na kikosi hicho cha mwanzo ambacho tumeweza kukitaja kwenye mazoezi ambayo yalifanyika siku ya jana jioni katika uwanja wa Mo Simba Arena. Nipe komenti yako, unazungumziaje kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba? Tabiri kikosi kitakachoanza, unahisi nani apate nafasi ya kuanza hivi leo?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.